Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kesho Jumapili katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans watakuwa wenyeji wa klabu ya soka ya Pyramid kutokea pale nchini Misri katika mchezo wa kuwania kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kuelekea katika mtanange huo, kocha wa Pyramid FC Sebastian Desabre amesema hana pressure yoyote, kwani Yanga anawafahamu vizuri kwa sababu yeye pia amefundisha timu ya taifa ya Uganda kwa mafanikio makubwa. Hatujaja kulinda, tutacheza pia kwa kushambulia ili tujaribu kama tunaweza kupata ushindi katika uwanja wa ugenini. Yanga na wajua wakina Balinya Juma, kina Shishimbi Papi na wafahamu vyema uwezo wao, nadhani mechi itakuwa ngumu, alisema Desabre. Ameongeza kuwa katika kikosi chake wachezaji 22 ambao wamekuja nao hakuna hata mmoja mwenye matatizo yoyote, hivyo anaweza kuwatumia katika pambano hilo muhimu kwa timu zote. Yanga na Pyramids wanatafuta tiketi ya kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup. Hivyo mtanange huo unatazamiwa kuwa mgumu kwa pande zote. Wakati huo kocha wa Pyramid FC ambaye ni Sebastian Desabre akitamba kuwa anaifahamu Yanga vizuri, kocha wanajangwani hao Mwinyi Zahera Papa naye amejibu mapigo na kujigamba kuwa wala hawawezi kumsumbua. Yanga watachuana na Pyramids kesho saa 10 kamili kama tulivyosema katika mchezo wa kuwania kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kabla ya kurejeana wiki moja baadaye nchini Misri katika mchezo wa mkondo wa pili. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, Zahera amesema Pyramid anawajua vyema kwani Waarabu wote wanacheza soka la kuzaliwa nalo, hivyo kuelekea pambano hilo hawawezi kumsumbua. Waarabu wa Morocco, Algeria, Misri na hata Tunisia mchezo wao ni mmoja na wajua sana, maana nikiwa kocha wa timu ya taifa ya Kongo nimekutana nao sana, sina shaka nao, ninajua jinsi ya kuamudu, amesema Papa Zahera. Ameongeza kuwa makosa ambayo huwa wanafanya wachezaji wake kwenye michezo ya ligi hawawezi kurudia kwenye mtanange huo, kwani wanajua vyema uzuri wa Waarabu hao. Hizo ni kauli mbili za makocha wa klabu ya Pyramid FC kama tulivyoweza kumsikia Sebastian Desabre pamoja na kocha wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Mwinyi Zahera Papa wakizungumzia mchezo wa hatua ya mtoano kombe la shirikisho barani Afrika CAF Confederation Cup utakaopigwa kesho katika uwanja wa CCM Kirumba kule jijini Mwanza. Lakini katika picha ama zile interviews ambazo ziliweza kusambaa baada ya kocha wa Pyramid FC Desabre kuweza kuzungumza na waandishi wa habari, alisema kwamba uwanja wa CCM Kirumba baada ya kutrain hapo ameona ni uwanja ambao una quality nzuri na ni mzuri kuliko ule ambao aliweza kushinda ama waliweza kushinda bao 1-0 katika nchi ya Kongo. Kama utakumbuka, nchi ya timu ya Etoile du Congo iliwahost hawa Pyramid FC katika mchezo uliopita wa mtoano kuelekea hatua hii ambayo Pyramid wamefika, na katika mchezo huo Etoile du Congo waliweza kubadilisha uwanja na kuwapeleka Pyramid kwenye uwanja mbovu zaidi ambao wao walidhani kwamba ni uwanja mbovu zaidi na wanaweza usiwe suitable katika mechi hiyo dhidi ya Pyramid, lakini Pyramid walienda kule na kuweza kupata matokeo ya goli 1-0 kwenye uwanja ule ambao walibadilishiwa na Etoile du Congo. Scenario hiyo inakuja kufanana na Dar es Salaam Young Africans ambao wao wamezoea kutumia uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, lakini kutokana na mabadiliko ambayo wao waliweza kuyatangaza wakaamua kwamba mechi hii iweze kupelekwa CCM Kirumba pale jijini Mwanza kwa ajili ya kuweza kufanya mchezo huu kule mkoani Mwanza. Na kocha wa Pyramid FC Desabre ameweza kuzungumzia swala hilo na kusema kwamba uwanja ambao wameuona CCM Kirumba, kwa sababu kama video ambayo iliweza kuonesha hapo wametrain katika uwanja wa CCM Kirumba leo asubuhi. Kwa hiyo akizungumza hapa na hii picha kama unavyoweza kumuona, amesema kwamba uwanja huo anawadhani ni mzuri zaidi kuliko ule wa Etoile du Congo ambao waliweza kwenda kushinda kwa bao 1-0. Kauli hii imeweza kuibua mijadala mingi sana ukizingatia Dar es Salaam Young Africans wamekuwa hawana matokeo mazuri kwenye viwanja vya nyumbani ambavyo wamekuwa wakivitumia kwenye mechi za msimu huu wa kombe ama vila mechi za kimataifa. Kwa hiyo hii imeleta wasiwasi kwamba jinsi gani wa Pyramid wameweza kujipanga na kuona jinsi ambavyo wanaweza wakapata matokeo kwenye uwanja wa ugenini ambao ni uwanja wa CCM Kirumba. Lakini pia hizo zinaweza kuwa mind game kuona jinsi gani ambavyo kocha huyu wa Pyramid FC anawatoa Yanga kwenye mchezo ule ambao Utakao kuchezwa kesho na kuanza kumfikiria yeye na kauli ambazo ameweza kuzitoa leo. Hizi ni mind game na tumezoea sana kwenye mpira na kocha wengi wakiwa na uwezo wa kucheza hizi mind game, lakini so far tunajua huyu kocha ameifundisha timu ya taifa ya Uganda The Cranes, na alikuja Tanzania wakati Uganda ikichukua goli 3 pale uwanja wa Taifa na kushuhudia timu ya taifa ya Tanzania mwezi wa 3 ikiweza kufuzu kwenye michuano ya AFCON kwa takriban miaka 39 ilikuwa haijafanya vile, lakini Desabre aliweza kuja pale na Uganda wakachukua goli zao 3 uwanja wa Taifa fresh tu. Lakini Desabre amezungumzia hivyo kwamba anawafahamu wachezaji wengi ambao wako katika klabu ya soka ya Yanga. Amemtaja nahodha Papy Kabamba Tshishimbi, lakini pia amemtaja striker wa Uganda Juma Balinya ambaye of course ndio last option ya mwalimu wa Dar es Salaam Young Africans Mwinyi Zahera, ukizingatia Yanga ilikumbwa na majeruhi ya nyota wake mwingine Kalengo ambaye aliweza kuumia mguu siku ya juzi walivyocheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Pamba FC katika uwanja huu huu wa CCM Kirumba. Kwa hiyo the only option, striking option ambayo mwalimu anaweza kuitumia Mwinyi Zahera ni kuweza kumwanzisha Juma Balinya ambaye Desabre ametamba kumfahamu kwa undani sana Juma Balinya na strength zake, hivyo ametamba kumzuia Juma Balinya kama ataweza kuanza ama kucheza kwenye kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans kitakachoshiriki mchezo huo siku ya Jumapili kesho majira ya saa 10 kamili. Lakini so far pia Mwinyi Zahera ameweza kuzungumza kwamba anawafahamu vizuri sana Wakongo na ni Waarabu hawa, akiwa na timu ya taifa ya Kongo amecheza nao mara nyingi, kwa hiyo anafahamu triki zao, kwa hiyo hawamsumbui na wala hawampi hofu yoyote kuelekea mchezo huu wa kimataifa wa kutafuta hatua ya kutafuta tiketi ya kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, au sio? Sasa sijui wewe una comment gani kama mpenzi mtazamaji, wewe sijui unawaza nini kuelekea mchezo huu ambao utapigwa kesho katika uwanja wa CCM Kirumba, na tiketi tunasikia zimeanza kuwa adimu, yani tiketi zinakaribia kuwa sold out. Sasa sijui ni wanayanga wamenunua zote ama na mashabiki wa Pyramid wamekuja kupata mashabiki Mwanza wakaweza kununua tiketi ili waweze kupata ile hamasa kwa ajili ya mchezo, au sio? Niachie comment yako hapo, wewe una predict vipi mchezo huu wa ligi ya kombe la shirikisho barani Africa, CAF Confederation Cup. Kufika hapo mimi nakuwa sina la ziada. I go by the name Azar ALLI Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.